Haleluya. Naomba nikufundishe kidogo neno linalosema simama kama mkombozi. Hebu sema simama kama mkombozi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 50 mpaka mstari wa 54. Umeshafika mahali hapo? Neno la Mungu linasema, ndipo Abimeleki alipokwenda Thebesi, akapanga kinyume cha Thebesi na kuutwaa. Lakini ndani ya huo mji palikuwa na buruji yenye nguvu. Hebu sema buruji yenye nguvu. Sikusikii, sema buruji yenye nguvu. Lakini ndani ya mji huo palikuwa na buruji yenye nguvu, na watu wote waume na wake wakakimbilia huko, na watu wote wa mji nao wakajifungia ndani, wakapanda paa la buruji. Abimeleki akaiendea buruji na kupigana nayo, naye akaukaribia mlango wa buruji ili auteketeze kwa moto. Na mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia la juu, nalo likampiga Abimeleki kichwani na kulivunja fuvu la kichwa chake. Ndipo akamwita kwa haraka huyo kijana aliyekuwa anamchukulia silaha zake na kumwambia, futa upanga wako uniue, ili watu wasiseme juu yangu, aliuawa na mwanamke. Basi huyo kijana chake akamchoma upanga, naye akafa. Glory to his name forever. Tunajifunza kidogo, simama kama mkombozi. Mkombozi ni mtu wa aina gani? Mkombozi ni mtu wa aina yote yule ambaye amefika mahali fulani, anatoka mbele ya watu wengine kwa lengo fulani la kuwaokoa wale watu. Mkombozi ni mtu fulani ambaye anahesabu maisha yake kuwa si kitu kwa ajili ya watu wengine. Mkombozi ni mtu ambaye anafanya maamuzi magumu kwa ajili yake yeye mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine. Huyu tunasema ni mkombozi. Kwa mfano, Yesu Kristo tunasema ni mkombozi, ni mwokozi. Kwa sababu gani? Alifanya maamuzi magumu. Maamuzi ambayo Yesu aliyafanya hayakuwepo ni maamuzi ya kawaida. Ni maamuzi yaliyokuwa ni magumu kuliko maamuzi ya mtu mwingine awaye yote ambaye alishawahi kuishi hapa ulimwenguni. Alifanya maamuzi magumu kwa ajili ya watu. Ndiposa tunasema huyu ni mwokozi, huyu ni mkombozi. Alifika mahali fulani akaamua kutoka mbele ya watu, akaamua kupita mbele ya jamii, jamii ambayo ilikuwa inaenda kwenda kuangamia, jamii ambayo ilikuwa imemezwa na shetani. Yeye akatoka akapita mbele ya wale watu, alafu akawaokoa wale watu. Alafu tunapomtazama tunasema huyu ni mwokozi wetu. Unapokuwa umeokoka au unapokuwa umeokolewa, kuna kitu fulani ndani ya maisha yako ambacho hicho kitu Mungu amekiweka. Anatamani kupitia wewe watu fulani waokombolewe. Anatamani kupitia wewe watu fulani wamuone Mungu. Anatamani kupitia wewe watu fulani waone sababu ya kuendelea kuwepo. Na ndiposa sasa unaweza ukaanza kuona ni kwa nini shetani anayapiga maisha yako vita. Watu wengi huwa hawaelewi, wengine wanajiuliza kila kukicha, kwa nini mimi niliyeokoka ninapita mahali pagumu kuliko watu ambao hawajaokoka? Kwa nini mimi ninayemcha Mungu ninapita maeneo mazito ambayo watu wengine hawapiti? Wacha nikwambie kitu kimoja, jibu ni rahisi, wewe ni mkombozi. Haleluya! Wewe ni mkombozi. Kuna kitu shetani ameona ndani yako. Kwa hiyo shetani miongoni mwa watu wengi ni lazima akutafute wewe, maana wewe ndio kama injini. Wewe sio mtu wa kawaida, hapana. Yaweza kuwepo wengine ni mabehewa, yaweza kuwepo wengine ni mataruma, yaweza kuwepo wengine ni magurudumu, lakini wewe ndio ile injini yenyewe katika ulimwengu wa kiroho. Wewe ndio ile injini. Kwa hiyo Shetani anapokuja, kabla ya kutamani kupindua basi, kwanza atatamani anokishe injini. Na ananokisha kwa namna gani? Lazima akupige na ni lazima akushambulie kwa mashambulizi ya aina mbalimbali. Lakini habari njema kwako ni kwamba umehifadhiwa kwenye mbawa za Yesu, umehifadhiwa kwenye mkono wa Bwana. Hakuna mshale utakaoweza kuyagonga maisha yako. Haleluya! Wewe ni injini katika ulimwengu wa kiroho. Wengine mmeteuliwa kama injini mbalimbali. Wengine ndo mnavuta behewa ya familia. Wengine ndo mnavuta mabehewa ya ukoo. Nataka nikwambie kwamba kuna mambo ambayo ukifunuliwa unaweza ukashangaa sana. Kuna watu wengine mko mahali hapa, ni kwa sababu yenu hakuna mtu amekufa ndani ya hiyo familia. Ni kwa sababu yenu hakuna msiba kwenye huo ukoo. Ni kwa sababu yenu mambo fulani fulani yanaenda vizuri. Maana katika ulimwengu wa kiroho mko pale kama mabalozi, mumepakwa mafuta. Kuna namna fulani uwepo wako unadhibiti malango ya giza, unadhibiti falme na mamlaka, unadhibiti tawala mbalimbali, unadhibiti ngome mbalimbali, maana wewe umekaa pale. Haleluya! Ndio maana adui anakupiga. Unaweza ukashangaa kwa nini mambo yako yanadorora. Ni kwa sababu shetani anatafuta kuizima taa ya Bwana. Wewe ndio taa ya Bwana. Wewe kinachotakiwa kufanya ni kitu gani? Lazima utambue hivyo na usimame kama mkombozi. Mkombozi ni mtu ambaye ni jasiri. Mkombozi ni mtu ambaye hajihurumii. Mkombozi ni mtu ambaye yuko tayari. Wewe, nataka nikuambie kwamba kwa uwepo wako hakuna mtu anaenda jehanamu kwenye hiyo familia. Kwa uwepo wako hakuna mtu ataendelea kufungwa na laana kwenye huo ukoo. Kwa uwepo wako hakuna mtu atadondoshwa na shetani kwenye hilo eneo, maana Bwana anaheshimu uwepo wako. Haleluya! Kara na sakarabosaka. Wengine huwa hamjitambui. Mnapojiangalia mnasema, hivi shetani anahangaika na mimi nina nini? Anaacha watu wengine, anahangaika na mimi sina hata pesa, anahangaika na mimi. Nikisikiliza, shetani anaona ulichonacho. Ulichonacho ni zaidi ya mabilioni. Ulichonacho ni zaidi ya dhahabu. Ulichonacho ni zaidi ya almasi. Kuna namna fulani wewe ni silaha ya Bwana. Wewe ni nguzo ya Bwana. Haleluya. Unaweza ukaona huku duniani mataifa mbalimbali yanapokuwa kwenye shida fulani, au labda unajua wapo kwenye uchaguzi, unasikia Umoja wa Mataifa unasema tunatuma waangalizi wetu. Wale wanakuja pale, wanakaa pale. Uwepo wao sio kwamba wanakuja na silaha, hapana. Wanapokuwepo mahali pale, kuna namna fulani uwepo wao unadhibiti baadhi ya mambo. Hawana silaha, lakini wanaitwa hawa ni wachunguzi wa kimataifa. Sasa wewe sio mchunguzi wa UN, hapana. Wewe ni mchunguzi wa ubalozi wa serikali ya mbinguni. Haleluya! Yeah! Power! Huo ukoo wa kwenu umetumiwa mpelelezi kutoka juu mbinguni. Uwepo wako mahali pale, hata kama hauna pesa, hata kama hauna jina kubwa, lakini maadamu umezaliwa mahali pale, kuna mambo yanashika breki, kuna mambo yanasogea, kuna mambo yanakaa pembeni, kuna mambo yanakimbia, maana wewe ni mkaguzi wa ufalme wa mbinguni. Haleluya! Are you there? Glory to his name forever. Kwa hiyo kama palikuwepo na maramsharamsha, watu watajitahidi wawe na nidhamu, maana kuna waangalizi wa kimataifa. Na mimi haya ni maneno ya unabii jioni ya leo. Hebu laana za kikwenu ziheshimu uwepo wako kwenye hiyo jamii. Laana za kikwenu ziheshimu uwepo wako. Roho ya kutokuzaa inayotesa wanawake wa huo ukoo, hebu iheshimu uwepo wako wewe kama mchunguzi wa kimataifa katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Kama hiyo familia watu hawazai, watu hawaolewi, watu hawafanikiwi, watu hawasomi, lakini maadamu umezaliwa mara ya pili na Mungu amekuweka mahali pale, oh, mapepo yataheshimu uwepo wako, laana itaheshimu uwepo wako, mizimu itaheshimu uwepo wako, Mungu itaheshimu uwepo wako, maana wewe ni mchunguzi kutoka juu mbinguni. Haleluya! Uwepo wako mahali pale Unadhibiti malango ya giza, unadhibiti ramsha za kipepo. Oh, ndio maana maandiko yanasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kama umeokoka na umejazwa Roho wa Mungu na unaenda mbinguni, usiogope watoto wako ni walevi. Nataka nikwambie kwamba fainali hakuna hata mmoja atakayeenda jehanamu, lazima wote wataingia mbinguni. Wewe usiogope hata kama wazazi wako ni walevi, wanakunywa gongo, lakini maadamu umekombolewa na uko mahali pale, nataka nikwambie kwamba lazima kipo kitu kitafanyika, kipo kitu kitatokea, maana wewe ni wakala wa ufalme wa mbinguni. Simama kama mkombozi. Glory to his name forever. Na usijiangalie jinsi ulivyo. Unaweza ukamdharau mkombozi kutokana na namna unavyomuona, lakini ndani yake kuna kitu. Ndani yake kuna kitu. Yule unayemdharau ndiye atakaye kuokoa. Come on somebody. Woo! Hallelujah. Yule unayemdharau ndiye atakaye kuponya. Kile unachokidharau ndicho kitakachokutoa. Kwa hiyo usiogope. Hata ule wakati wa mtumishi wa Mungu Sauli alipokuwepo amepakwa mafuta, kuna watu walisema huyu je atatuokoa okoaje? Je, huyu anaweza kutuokoa? Maana walikuwepo wanamwangalia kwa nje, kumbe ndani yake tayari palikuwepo na mafuta. Sikiliza, yaweza kuwepo leo wewe ni binti mdogo, wewe ni kijana mdogo, wewe ni baba usiyekuwepo na pesa. Oh, nisikilize mwana wa Mungu aliye hai, hiyo haijalishi, maadamu umepakwa mafuta, kuna kitu kipo ndani yako, na ni lazima shetani ataheshimu uwepo wako. Haleluya! Simama kama mkombozi. Mimi ninapokuangalia sikuoni kama mtu aliyevaa mtumba, sikuoni kama mtu ambaye hajaenda shule, sikuoni kama msichana, sikuoni kama kakijana. Ninapokuangalia na kuona kama amiri jeshi, na kuona kama shujaa, na kuona kama shujaa. Hata kama sasa unapepeta ngano kwenye shimo kama Gideoni, forget about that, forget about that, forget about. Hallelujah. Na kuona kama shujaa, na kuona kama shujaa. Hata kama sasa ninapoongea wewe ni mateka, lakini nataka nikwambie kwamba waliokuteka nyara leo wanakuachilia, wapende wasipende. Glory to his name forever. Are you ready somebody? Sasa maandiko yanasema alitokea dikteta mmoja. Huyu dikteta alikuwepo ni wa kwanza mkatili wa ajabu aliyepata kutokea siku hizo za kale, kabla ya mfalme awaye yote hajatawala nchi ya Israeli. Maandiko yanasema huyu dikteta alikuwepo anaitwa Abimeleki. Abimeleki alikuwepo ni mtu wa ajabu sana. He was a cruel man. He was completely cruel. Alikuwepo ni mtu wa ajabu sana. Wewe imagine, huyu alikuwepo ni mtoto wa Gideoni. Gideoni ambaye aliokoa Israeli. Unfortunately, baada ya Gideoni kufa, huyu Abimeleki akatafuta ufalme kwa hila. Maandiko yanasema akashawishi watu akafanikiwa. Akaenda akaua watoto 70 wa baba yake kwa siku moja, kwenye jiwe moja. Watoto 70 wa baba yake, watoto 70 wa Gideon, wote akawaua kwenye jiwe moja. Maana alikuwa anataka kutawala. Kwa hiyo aliona kama hawa wako itamletea shida kwenye ufalme. Maandiko yanasema akafanikiwa. Roho mbaya ikawa inamtumia huyu Abimeleki. Maandiko yanasema akawa ameuaua baadhi ya watu. Lakini unfortunately kwenye kamji fulani kadogo kalikuwepo kanaitwa Thebesi. Alipofika hapo Thebesi, maandiko yanasema palikuwepo na buruji. Buruji maana yake ilikuwepo ni kama center, ni kama ngome. Ngome fulani ilikuwepo ni kama kambi fulani. Alikuwepo amefanikiwa sehemu nyingi. Kwa hiyo alipoenda Thebesi alijua pia kule atafanikiwa. Nisikilize mwana wa Mungu, kuna vitu vimefanikiwa kwa watu wengi, vinapokuja kwako vinadhani pia wewe ni wale wale.
Sikiliza, fuatilia maandiko yanasema hivi, alipambana lakini baadaye akaenda Thebesi. Lakini Thebesi palikuwa na buruji yenye nguvu. Maana yake sehemu zingine palikuwa na maburuji lakini yalikuwepo hayana nguvu. Sasa alipoingia hapo Thebesi palikuwepo na buruji. Hii buruji ya Thebesi ilikuwepo ni buruji si kama buruji zingine. Kuna maburuji na maburuji, kuna kambi na kambi. Asikie na fahamu. Kwenye hiyo kambi palikuwepo na wanawake na wanaume wamekusanyika humo kwenye hiyo buruji. Asikie na fahamu. Abimeleki akaiendea hiyo buruji. Si amezoea kila mahali, nisikilize. Amezoea kila mahali akienda anapiga anavunja. Amezoea kila mahali akienda anaua. Amezoea. Sikiliza, yeyote anayekujaribu usifikiri anaanza kwako. Kuna mahali alishawahi kufanikiwa. Kwa hiyo anapokuja kwako anadhani kama wewe ni wale wale. Haleluya. Anayekuja kwako haanzi kwako. Kuna mahali alishawahi kufanikiwa kuchukua nyota ya mtu. Kuna mtoto wa mtu alishawahi kuweza kumuua mahali. Kuna mahali fulani alishawahi kufanikiwa kuvunja ndoa ya watu. Kuna mahali fulani alishawahi kufilisi watu. Kwa hiyo anapokuja kwako anadhani wewe ni wale wale, kumbe umejifungia ndani ya buruji yenye power, buruji yenye nguvu. Haleluya. Akakaribia buruji ya Thebesi. Lengo la Abimeleki sio kuvunja buruji, hapana, ni kuwapata walioko ndani ya buruji. Kuna buruji na buruji, inategemea wewe umekaa ndani ya buruji ya aina gani. Kuna buruji na buruji. Come on somebody. Inategemea wewe umekaa ndani ya buruji ya aina gani. Kuna buruji ambazo ndani yake wameshehena makomando wenye zana zote za kivita. Sasa maandiko yangu yananiambia hivi, kwenye hiyo buruji pakawepo na mwanamke. Anasema Abimeleki akaiendea hiyo buruji na kupigana nayo, naye akaukaribia mlango wa buruji ili auteketeze kwa moto. Nisikilize, mwingine Mungu anaweza akaruhusu adui akakaribia mlango wa maisha yako. Unachungulia shubaka unasema wameingia. Sikiliza, hata kama ameshagusa kabisa mlango, usiogope, maana huyu simba wa kabila la Yuda ana nguvu ya kusukuma, ana nguvu ya kupushi, ana nguvu ya kupoteza kila kijiinuacho kinyume chako. Abimeleki akawa amekaribia mlango wa buruji. Kule ndani ya buruji watu wanatetemeka. Mungu ndio tumekwisha. Mungu ndio ndoa yangu kwa heri. Mungu jamani, na hivi VVU nimeshapata magonjwa haya ndio sasa kwa heri. Mungu jamani, inakuwa kuaje? Mwanangu ndo amefeli. Mwanangu Mungu wangu ndo ameshashikwa na haya mapepo. Mwanangu Mungu wangu ndio 1 2 3. Biashara yangu ndio madeni yameshainuka. Ndio benki wananifilisi. Wamekaa ndani ya ile buruji. Sikiliza, kama uko ndani ya buruji, hata kama una mateso, usiogope, maana kuna malaika anapita kwenye buruji ili awaokoe walioko ndani ya buruji. Haleluya! Sasa ya Mungu mengi Bwana, usiyemdhania ndo anayekuokoa. Ya Mungu mengi, ya Mungu mengi. Hebu sema ya Mungu mengi. Wakati jamii kubwa ya wanawake na wanaume wamekaa kule ndani, wanaanza kujiandaa kwa kifo, maana Abimeleki ameshasimama mlangoni, anakaribia ili apambane nayo. Nampenda simba wa kabila la Yuda. Akaenda akamgusa mwanamke mmoja, sijui hata jina lake ni nani, hajaandikwa, lakini Bwana akamgusa. Anataka amsimamishe kama mkombozi. Nisikilize, Mungu anapotaka kusimamisha kama mkombozi, haangalii jinsia ulio nayo, haangalii elimu ulio nayo, haangalii rangi yako, anachoangalia ni moyo wako peke yake. Huyu mwanamke alikuwepo amekaa juu ya dari, asikie na fahamu. Ina maana kwamba mwanamke huyu anaposema alikuwa amekaa juu ya paa, na unaposoma Biblia wanaokaa juu ya kinara ni walinzi. Zamani wanaokaa juu ya minara ni nani? Hapo maandiko anasema huyu mwanamke alikuwa juu ya paa. Anafanya nini darini huyu?
Maandiko yangu yanasema alikuwepo yuko kwenye paa. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa kiroho huyu alikuwepo ameinuliwa kwa ajili ya watu wa ile buruji. Haleluya! Sasa maandiko yanasema alipokuwepo Abimeleki anakuja, yeye kumbe anamuona, manake yuko juu ya paa. Huyu mwanamke alikuwepo ajabu kweli, hajaenda jeshi, lakini Roho wa Mungu alikuwepo anampa mbinu. Alivyomuona shetani ananyooka, ananyooka kwenye familia ile, ananyooka kwenye kanisa, ananyooka kwa uzao wake, ananyooka 1 2 3, yeye alikuwepo anamtazama. Sikiliza mwana wa Mungu, endelea kupambana. Ushindi ni wa kwako, ushindi ni wa kwako, ushindi ni wa kwako. Usicheze na watu walioko juu ya paa. Sasa Tebesi ameua wengi. Alipofika Tebesi, alipofika mahali pale panapoitwa Tebesi, akakutana na breki yake. Kuna watu ambao nyota zao hazichukuliwi. Kuna watu ambao ndoa zao hazina mlinzi lakini haziguswi. Ukizigusa umeenda nazo na maji. Kuna watoto wa watu wenye alama ya kuzaliwa hawana mlinzi lakini hawaguswi. We mtumie roho ya mashetani, mtumie majini, atakurudia. Kuna pesa za watu ambazo haziguswi, ukizichukua kichawi ni sumu. Kuna nguo za watu ambazo haziguswi. Sasa mwanamke huyu alikuwepo ndani yake amepakwa mafuta ya ukombozi. Sikilizeni wana wa Mungu, unapopigwa upako wa mafuta ya ukombozi, ghafla utaanza kushangaa ndani yako unapata msukumo wa kufanya mambo makubwa ambayo hakuna mtu amewahi tena kuyafanya. Katika jina la Yesu, leo pokea mafuta haya, uende ukamchakaze shetani. Haleluya! Wakati mwanamke amekaa pale juu, shetani anamwambia hivi, huna habari kwamba wewe ni mwanamke? Anasema potelea pote, hiyo haijalishi. Mungu si ameniona mimi? Mungu si ameniona? Shetani anamwambia hivi, hujijui kama wewe hauna hela? Potelea pote, kwani Mungu hajui kama mimi sina hela? Mungu mimi ni mweusi, potelea pote, kwani aliyekuumba mweusi ni nani? Kwani haoni wa Japani? Mungu mimi ni kijana, kwani wazee ni mali ya nani? Mungu amekusimamisha mahali fulani, amekukomboa, maana anataka kufanye wewe ni sababu ya ukombozi. Abimeleki ni hiyo roho ya kutokushika hela. Abimeleki ni hiyo roho ya kuwa nyuma. Abimeleki ni hiyo roho ya kutokufanikiwa. Abimeleki ni hilo gonjwa linalokusumbua. Abimeleki ni hao wachawi wanaohangaika na wewe kutwa kucha. Lazima akutane na jiwe la Bwana kutoka juu ya paa katika jina la Yesu. Sasa naomba fuatilia nyuma yangu ili kwamba uweze kuelewa vizuri. Haleluya. Hebu fuatilia nyuma yangu kwa sauti kuu. Haleluya. Kwa sauti. Na mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia la juu, nalo likampiga Abimeleki kichwani na kulivunja fuvu la kichwa chake. Lile neno analosema akampiga, hiyo ni ya hatua ya kwanza. Hatua ya pili, akamvunja fuvu. Maana yake akawepo amesafisha ile vita completely. Tuna watu wa aina mbili katika ulimwengu wa kiroho. Tuna watu wanaompiga Abimeleki, lakini unfortunately tuna watu wanaompasua fuvu. Nataka nikuulize, wewe uko wapi? Umepasua fuvu? Ungepasua fuvu ungeshainuliwa mpaka leo. Ungepasua fuvu wasingehangaika tena na wewe. Inawezekana unajua labda ulimpiga akazimia ukafikiri amekufa, kumbe amezimia. Maandiko yangu yanasema akampiga hatua ya kwanza, hatua ya pili akampasua fuvu la kichwa chake. Ukiendelea kusoma hapo unakuta anasema na sasa ndipo watu wote wakawa wamekombolewa.
Wakawa wamefunguliwa. Nisikilize mwana wa Mungu, kile kinachokusumbua leo kinaenda kwenda kupasuliwa fuvu katika jina la Yesu. Kwa nini anasema fuvu asiseme alimpasua mguu? Kwa nini anasema fuvu asiseme alimkata mikono? Kwa nini anasema fuvu asiseme alimkatakata vidole? Sikiliza, anaposema fuvu maana yake analenga kichwa. Kichwa nini maana yake? Kichwa maana yake ni utawala. Kichwa maana yake ni nini? Ni utawala. Wewe hutakiwi kupigana na vita tu ulionayo, bali unatakiwa upasue utawala. Utawala. Unaweza ukapiga mapepo lakini usibomoe utawala. Utawala maana yake ni senta, ni kituo kikuu. Huyu mwanamke hajakatakata mikono, alishusha jiwe la kupasua fuvu. Fuvu la magonjwa, fuvu la roho ya uchawi wanaokuangia, fuvu la hao wanaohangaika na wewe usiku na mchana, fuvu la hao wanaokuandama. Kila aina ya roho ya fuvu katika ulimwengu wa kiroho lazima iende kapige magoti na kusujudu, maana wewe sio mtu wa kawaida katika ulimwengu wa kiroho. Wewe sio mtu wa kawaida. Nisikilize mwana wa Mungu, ziko familia zimejengewa maburuji na shetani, ziko ndoa zimejengewa maburuji, ziko familia za watu zinapita kwenye mateso makubwa. Wako watu ambao shetani amewaapia na amewafungia kibwebe na amewafungia kazi. Nisikilize mwana wa Mungu, nataka Mungu wangu akutenge mbali na hivyo vita, alafu akufanye wewe ni sababu ya ukombozi. Uende ukaonyeshe mfano wa maisha mazuri, uende ukaonyeshe mfano wa watu wasioshambuliwa na magonjwa, uende ukaonyeshe mfano wa wasomi, uende ukaonyeshe mfano wa watu wanaotembea na mafuta katika jina la Yesu. Mafuta ya ukombozi oye! Mafuta ya ukombozi oye! Maadamu umezaliwa hapo, kuna vitu vitaheshimu uwepo wako. Hata kama hiyo familia inakula nyama za watu, lakini maadamu umetokea hapo, maadamu umezaliwa hapo, maadamu umeolewa hapo, maadamu umeoa hapo, mwangalizi wa kimataifa sio kutoka kwenye umoja wa nchi za Ulaya, hapana. Yaani wewe ni kutoka juu. Nani hapa alimwandikia Mungu barua ya mahali pa kuzaliwa? Maana yake sisi tumetumwa tu. Mungu anakuambia wewe tokea kwa wamang'ati wanaovaa ngozi, kabadilishe mang'ati. Mungu anakuambia tokea hapo hapo. Wewe unashangaa tu, nimetoka wapi na familia hii? Nimetoka wapi na ukoo? Unakosea. Wewe ni mwangalizi, umetumwa. Wewe unajua weka tu mkono wako mfukoni alafu mwambie Bwana, umenituma hapa kwa kusudi gani? Yeah, you are ambassador, wewe ni balozi. Kuna kitu Mungu anaenda kwenda kumaliza leo. Kuna Abimeleki anaenda kwenda kupasuliwa fuvu la kichwa leo. Kuna vita leo inaenda kwenda kumalizika na hautaiona tena siku zote za maisha yako.